Okay, mabibi na mabwana, Chazi Msambi Lengelela wa Indiana Media. Hapa nipo na Valente, refari mkongwe sana. Tena mshika kipwenga mzuri sana kambini kwetu hapa, amejizolea umaarufu mkubwa sana. Ungekuwa na ruksa kutoka nje ya kambi sasa hivi angekuwa anakipiga hata pale Dar es Salaam kutokana na uweledi wake na ujuzi. Bwana, lengo la sisi kuja kumtafuta ni baada ya kutoa tangazo kwamba wanahitaji vijana wajitokeze kujiandikisha kwa mahana ya kusomea urefari kutokana na uhaba wa marefari kuwa wachache, na ukiachia mbali ligi mbili hizo ambazo tunazo hapa ya Indiana Cup pamoja na Mulumba Premier League. Hivyo inasababisha marefari kuwa wachache sana na mechi kuwa nyingi. Kwa hiyo wametoa tangazo kwa wakereketo wote wa soka, yeyote yule ambaye anataka kusomea urefari aje, nafasi bado ipo, ajiandikishe na aanze kazi. Bila shaka tutakuwa na mengi sana ambayo tutakayozungumza kuhusiana na hilo swala pamoja na swala ya ligi. Karibu kiongozi, habari ya saizi?
Salama sana, habari zako kiongozi?
Mimi mzima, wangetaka kujua majina yako sanifu.
Mimi naitwa Valente Sadi Hamisi, ndo majina yangu kabisa.
Okay, asante sana. Bila shaka watu wangetaka ufafanuzi kuhusiana na ile barua ambayo mlitoa mtandaoni kwamba mnahitaji watu ambao wanahitaji kusomea urefari.
Ndio kitengo cha marefari sasa hivi kina vijana wachache mno. Kwa hiyo tunaomba vijana wajitokeze wasomee urefari. Sasa hivi marefari ni wachache kweli na ligi ni nyingi. Kwa tunaomba vijana waliopo kambi Nyarugusu, mashabiki na wengine wengi waje tusomee urefari, waje kabisa, tunahitaji wengi. Angalau tuenee marefari 48, 45, 40 hivi itakuwa vizuri. Lakini kwa sasa tuko marefari ambao hatufikishi, hatuna hata 10 hatuenei. Kumrazi hata 20 hatuenei. Ndio 20 hatuenei kabisa. Marefari ni wachache kweli, tuko kama kuna 5 kuna 6 hivi. Ni wachache kweli.
Ni sheria zipi ambazo mnazozilenga kwa mtu ambaye anahitaji kusomea urefari?
Sheria ni cha kwanza awe na miaka 17 na kuendelea hadi 45 aje asomee refari. Na lakini kingine awe anajua kusoma na kuandika, awe mwanamke aiza mwanaume na hawe mzima wa afya, ndio aje asomee urefari. Ndio.
Mafunzo yanaweza akachukua muda wa miezi mingapi?
Miezi sasa hivi kuna maandalizi ya ligi. Na unajua vitani mwanajeshi afundishwe vingi, anafundishwa tu kujua kupiga, kuua hatajua kazini. Kwa hiyo ningeomba tu waje vijana waje tusomee urefari. Masuala mengine ya uzoefu na vingine tutayafanya kwa sababu tuna practical ambayo tunafanya kila wiki. Marefari tunakutana kufanya practical na sisi wa zamani na wapya na wanafunzi, hiyo practical itaendelea. Kwa hiyo tutakuwa tunapiga theory practical, theory practical, na hakika watajua kwa haraka sana.
Okay, bila shaka wengi wenu sana wakubatika kuchezesha ligi ambayo iliyochezwa miaka hapo nyuma ya ligi kuu. Sasa hivi ndio tena imerudi. Vipi changamoto zitajitokeza sehemu gani wewe kama vile ambao una ueledi zaidi sana wa referee?
Najua changamoto itakuwa kama marefari watakuwa wachache. Kwa sababu nakumbuka ligi iliyopigwa ligi kuu mwaka 2011 hivi 12 kama sijakosea. Ligi kuu ilipigwa mshindi akawa timu ya D1 kama sijakosea hivi. Marefari walikuwa wachache. Nikiangalia vizuri kuna baadhi ya michezo zilipigwa refari mmoja. Nakumbuka kuna mechi ya C1 Sport, C1 Sport na ilikuwa kama Opreke, kati ya Opreke na SGH3. Refari alikuwa mmoja tu wakati, wengine hawakufika. Na kuna baadhi ya mechi nyingi kama 8 9 hivi zilichezwa refari moja, zingine zikachezwa refari tu wakati na kibendera moja, vitu kama hivyo, kwa sababu marefari walikuwa wachache. Na maana organisation ya ligi kuu inatakia kwanza mfanye organisation kwa kila kitengo. Muimarishe kila kitengo, marefari wawe wengi, mafunzo yawe mingi, yani kila kitu kiwe kizuri, ili kwa sababu tufike kwenye sababu fulani ambayo tunaitengeneza kama vile shirikisho. Ndio.
Okay, safi sana. Hivyo unavyosema kwamba mafunzo nadhari itakuwa ni ndogo ila tu practical ndio itakuwa sana. Hauoni kama inaweza ikaleta mkanganyiko? Maana shutuma ni nyingi sana kwa upande wa nyinyi marefari. Mtaweza kuhimili vipi hiyo miemko ya mashabiki ambao wanakuja na matokeo mfukoni?
Shutuma kama zipi, kiongozi?
Shutuma zile za kusema kwamba ilikuwa ni offside lakini hajashikwa, offside ilikuwa penalty lakini hajashikwa kutokana na ule uhaba wa mafunzo. Hizo nafasi kama hizo vipi mtajitetea vipi kutokana na mafunzo yatakuwa ni machache?
Hiyo shutuma ya matukio uwanjani hata Ulaya tunayashuhudia. Kuna baadhi wengine ni mashabiki wa Arsenal, mashabiki wa Man wanakuja na kasirika, yule refari ametukosea sana. Na ni Ulaya sembuse kambini Nyarugusu ambayo tuna kitenda kazi chochote kile tofauti na drapele hii na filimbi na kadi. Wenzetu sasa hivi wana vitenda kazi vingi vingi, kamera zinaongezwa kila siku, lakini hapa tuna kamera tofauti na aka TV ambao kanatengenezwa na hii mitandao ya kijamii za mameja ambayo inatusaidia hapa kambini kuangalia YouTube na kadhalika. Hatuna vitenda kazi vingine ambavyo vinasaidia shirikisho, aweza kusaidia referee ili aone matukio vizuri endapo kama akipitiwa. Kwa hiyo hizi tuseme hizo shutuma ni kwamba hazitaisha, zitaendelea. Kwa sababu ya nini? Tupo kwenye jamii ya watu ambao wajui vingi kuhusu swala nzima la soka kambini Nyarugusu. Tuseme tu mashabiki wengi hawafahamu mambo ya soka. Mashabiki wengi wanakariri kwamba leo ni lazima tupate ushindi. Wakifungwa kuna vurugo, kuna wengine wanavuruga hata waganga wao kienyeji. Kuna timu zingine zinavuruga hata tuseme wako hao wanapigana kwamba ambao ametusaliti ni fulani. Kuna wengine wanasema Dezone ndio akatusaliti, wengine de village, wengine ni mama fulani, wengine ni mganga, wengine ni kocha, wengine wanapiga hata mapresida wa timu. Kwa hiyo mashabiki wetu tunawazoea kwa hilo. Sema kwanza mfano kapiga presida wa timu. Presida wa timu ndo alishindwa kushika offside. Kampiga kocha, kocha ndo alishindwa kupiga penalty. Yani kampiga kiongozi wa kijiji, kafanyaje huyo? Ndo
Msaliti alilalisha wageni kwenye mji wao.
Ndo isababisha namba 9 ashindwe na goli. Kwa hiyo ni swala nzima tu la kusema mashabiki wetu hawajui chochote kwa swala nzima la mpira tu, wanachokujua kwamba ni lazima tupate ushindi tu. Wao wanang'ang'ania kwenye ushindi. Hawang'ang'anii kwenye matokeo ya mchezo. Wanang'ang'ania tu tupate ushindi, tupate ushindi, vitu kama na hivyo.
Okay, asante sana. Kwa kumalizia, kuna baadhi ya mashabiki na wenyewe ni waanzilishi wa fujo, ma president na baadhi hata wengine viongozi. Je, hii nafasi ni ya kwao kuja kusomea ili wajue sheria 17 za mpira?
Ndio, ni vizuri sana kwa sababu ukiwa mwanamichezo, mwanamichezo ni mtu yote ambaye anaweza akawa shirikisho, akaa kwenye timu, ni mwanamchezo. Anatakiwa afahamu sheria 17 za mpira wa miguu, kwa sababu bila sheria hizo hakuna kitakachoendelea kizuri. Tuseme kwamba kila mtu anaruhusiwa, anashauriwa kuzifahamu kila mwanamichezo. Kwa ningeomba hata ninyi watu wa TV, njoni mafunzo yakianza njoni, kwa sababu hauwezi kuna kipindi chenu cha kudadisi soka. Mnakaa mnadadisi. Sasa unadadisi nini? Unadadisi offside, unadadisi coup de pied de but, unadadisi vingi ambao vifahamu, lakini ukivisomea utakuwa mzuri wa kudadisi. Kunatakiwa huje usomee, na nyinyi njoni, nyinyi wote tusomee kwa pamoja. Sio kwamba kuja kusomea urefari ndio utakuwa refari. Unasomea ili ujue jinsi gani ya kujitetea baadaye, vitu kama na hivyo ndio.
Okay, asante sana. Una neno lingine la kuongezea?
Neno tu natoa onyo kwa timu zetu kama Nyarugusu kwamba watulize mashabiki wao, kwa sababu sasa hivi kuna mchakato ambao tutaufanya kama vile marefari. Timu itakayemshambulia refari ikifungiwa mwaka na itakuwa ni mwaka. Wakiwafungia ligi tatu zitakuwa ligi tatu. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba zile kanuni za kufungia timu, za kuadhibu timu zimetekelezwa. Zimetekelezwa. Utofauti, yani utaratibu ule wa zamani wa kusema kwamba timu imempiga refari ndio imeshafanya nusu adhabu. Kuna wengine sijui wamepigwa adhabu ya 100,000, wengine wanaenda huko huko kimya kimya wanatoa rushwa ili wafanyaje waendelee na mashindano. Haya hayapo tena. Kwa tungeomba timu ikifanya vurugo tutahakikisha kwamba imetimiza adhabu ile ambayo itakayotolewa na shirikisho kulingana na kanuni zitakazoandaliwa za ligi na za kisheria, vitu kama na hivyo.
Hilo mtalianzisha kwenye hizi ligi mbili ambazo mtakazozianza au tayari mmekwisha anza hiyo sheria?
Tayari zipo kwenye ligi ya Umoja Cup, kuna baadhi ya timu ambazo zishambulia waamuzi mnazifahamu, kwenye ligi hizo zitaonekana.
Lakini kwenye draw zipo kama vile Makabe.
Draw ni hilo ilipigwa kimakosa hiyo draw, kwa sababu kama walifanya hicho kwenye draw bila kushirikisha waamuzi ni kosa. Na tumesema kwamba mfano timu ya Makabe, si mfano timu ya Makabe kwenye ligi yao watacheza hii ligi ambayo tunaandaa Indian Media, ndio Indian Media, Indian Cup. Ana sidhani.
Sidhani, labda kuwepo na utaratibu mwingine wa juu sana, sio wa hapa chini, hapana, kwa sababu tukiendeleza haya marefari watakuwa na heshima, kwa sababu kukosea kwa marefari sio sababu ya wao kupigwa.
Na ndio maana huo utaratibu tunaosema hata kama wakipika kwenye hizi ligi ambazo zinazofuata, huo utaratibu wa juu tena ukija, je, kauli yenu itakuwa na kishindo au tu itakuwa tu yamesemwa kwa zile timu ambazo hazina uwezo?
Kauli itakuwa na kishindo na hakika kila sehemu, kila madaraka, kila uongozi utatusikiliza kwa sababu tayari ombi zetu tumezipeleka popote pale, tushapeleka kwamba timu hii iondolewe kwenye mashindano ili kuweka usawa wa mchezo kambini Nyarugusu.
Kwani na wao wanasemaje wale ambao mnao kwenda kuwapelekeza taarifa?
Wamekubali. Tushukuru kwa sababu wamekubali, wasema kwamba tuliwaingiza kimakosa, hivyo tuombe radhi, waliomba radhi kabisa, wamekubali. Kwa hiyo ndio hayo. Kwa hiyo hizo sheria zitakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kanuni za kuwashambulia waamuzi zitakuwa kwa mkazo kabisa, zitawekwa kwa mkazo, na timu itakayofanya kosa kama na lilo lazima iadhibiwe na adhabu hiyo itatekelezwa. Ndio.
Haya, kazi kwenu, mimi nitakuwa tu hivi hivi. Haya, sina la ziada bwana Chazi na emu nyuma kamera. Alamsiki, bye bye. Nilikuwa na Valente.